Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa wazima katika siku ya leo. Tunaomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe faida ya uzima wetu, atuendeleze katika maisha yetu na afya zetu, atuondoe katika dunia yetu hali ya kuwa tunatekeleza mema. Kuna masala watu wengi wanaulizana ulizana, nayo ni masala ya mwanamke mjamzito kuolewa. Mwanamke huyu aliyekuwa mjamzito, ujauzito wake kama kaupata kwa mume wake, uwezekano wa baadhi ya wanawake amefiwa na mkewe, lakini akaficha kwamba ana ujauzito, au labda ameachwa pia akaficha mama huyu ya kwamba ana ujauzito, au labda kaupata ujauzito kwa njia ya uchafu, uchafu wa zinaa. Wote hawa kuolewa sheria yetu inazuia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun, na wale wanawake ambao wenye ujauzito, ajaluhunna, mida yao ya kumaliza eda, na eda ndiyo ambayo inatoa ruhusa ya mwanamke kuolewa na mwanamume mwingine tofauti na yule ambaye aliyemwacha au yule ambaye aliyomfia. Ruhusa hiyo inatokea an yada'na hamlahun, ni kuzaa mimba zao. Kwa muda kuwa mwanamke mjamzito, aya hii inazuia mwanamke huyu kuolewa, kwa sababu ile mimba ni tunda la mtu yule mume ambaye alimfia au yule mume ambaye aliyemwacha, hilo ni tunda lake. Kwa hiyo akificha, akiolewa wakati ana mimba, yawezekana kabisa atakaye muoa ikadhaniwa kwamba hiyo ni mimba yake. Kwa hiyo akalea mwanaume huyu, akalea mimba si yake, na akashughulika na kutoa gharama katika mimba si yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu ambaye amekuwa yeye yu'minu billahi, anamwamini Allah ya kwamba yeye ndiyo muumbaji, yeye ndiyo mlipaji, yeye ndiyo mwendeshaji wa mambo yote, wal yawmil akhir, na anaamini siku ya mwisho ya kwamba siku hiyo ipo na watu watalipwa kwa mujibu wa amali walizozifanya. Fala yusqi ma'ahu zar'a ghairihi, asimwagie maji yake, kwa maana manii yake, zar'a ghairihi, mimea ya mwenzake, kwa maana asimuingilie mwanamke ambaye si halali yake. Akifanya hivyo mtu atakuwa maji yake ambaye ni manii yake itakuwa imemwagika kwenye shamba si lake. Yule mtoto ambaye atazalika, katika jumla faida iliyopatikana, ile manii ina matumizi kwa yule mtoto ambaye atazalika. Kwa hiyo mtu akimwagia shamba la mwenzake atakuwa akapata hasara.
Kwa hiyo tunasema ya kwamba mwanamke mjamzito haolewi, awe amefiwa, awe ameachwa, na hata kama amezini, kwa sababu akizini sheria haina habari ya yule mwanamke kuolewa. Kwa hiyo hakuna mume kwa mke yule. Kwa hiyo mimba yake inabidi itunzwe mpaka pale atakapozaa, ndipo ambapo itatoka ruhusa ya kwamba mwanamke yule aolewe. Japo kuna baadhi ya ulamaa wanajuzisha, wanasema ya kwamba muda kuwa mtu amezini na mwanamke, yule mtoto atakayezaliwa mama yule ipo ndani ya ndoa, mtoto yule anahesabika wa yule baba mwenye mke, hata kama huyo aliyetia mimba akadai, au hata kama huyu mama atakataa ya kwamba yule si mtoto wa yule mumewe. Mtume salama anasema alwaladu lilfirashi, mtoto ni kwa ndoa. Lilfirashi, firashi ni yule mwanamke ambaye ameolewa. Walilahiri alhajaru, na kwa yule mzinifu abebe jiwe, yani yule mzinifu aliozini na yule mwanamke akadai kwamba yeye yule mtoto wake, achukue jiwe abebe, na yule ambaye yule ni mke wake atambeba yule mtoto. Alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, mtoto ni wa ndoa, yani yule mtu ambaye mwanamke huyo ni mke wake, mtoto alionaye katika ndoa hiyo anahesabika ni mtoto wa mume huyo. Walilahiri alhajaru, na ajichukulie yule mzinifu aliozina mwanamke huyo ambaye anadai kwamba labda huyo mtoto wake, achukue jiwe. Kaida mtoto hubebwa, anabebwa mtoto kwenye mikono, kwenye mgongo. Basi yule alokuwa mke yule ni mke wake, mtoto huyu atambeba. Yule ambaye alizini na huyu mke achukue jiwe abebe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.